Karibu Juice African Story.
Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo nipo na Mbosso. Mbosso ni msanii wa kitofauti sana. Yaani Mbosso ni wasanii wale wa karne ambao wanatokea mara chache sana katika miaka 100. So katika watu ambao wanatoa ngoma kali na ngoma ambazo zinaishi muda mrefu, basi ni pamoja na Mbosso. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ukiachana na watu ambao wasanii waliotoka WCB, yani Harmonize, Rayvanny, ukija Mbosso. Mbosso ni mtu ambaye anatunga mashairi ambayo yanashikika kwa watu na akiachia ngoma ambayo watu wameitikia, ni kweli watu wameitikia, ni kitu ambacho ni kikali. In short, Mbosso katika ngoma zake, yani unaweza kupanga listi ya ngoma kuanzia 1 mpaka 10, usirushi hata moja. Ni tofauti na wasanii wengine wakiachia kazi, yani hii ngoma hebu irushe kwanza. Lakini katika miziki ya Mbosso ukianzia 1 mpaka 10 hauwezi ukarusha nyimbo hata moja. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anatoa ngoma ambazo zinawakosha watu na ni ngoma ambazo ni kweli zinaelezea maisha ya watu, jinsi mambo ya mahusiano wanayopitia. So hii ngoma yake ya Power hii hapa leo ukaiweka kwenye listi na ngoma zake, hamna ngoma ambayo unaweza kairusha. Na ni tuzungumzie ngoma ya Power. Ngoma ya Power ni ngoma ambayo imetrend sana sasa hizi na ni ngoma kali kiukweli. So kwa kipindi kichache sasa hivi ina viewers kama milioni 13. So Mbosso alipotoka WCB watu wengi walimchukulia kitofauti sana, tofauti na wasanii wengine. Of course msanii akiwa WCB waga anapushiwa sana kwenda hewani tofauti na akiwa peke yake. Watu waliopambana seme kama Harmonize, Rayvanny, kuna kitu ambacho naweza kusema kimepungua kwake, kwa sababu Rayvanny alipotoka WCB hajawika ile kama alivyokuwa pale kupushiwa. So miziki ambayo anatoa ni ile miziki ambayo wanasemaga kibiashara, yani inakaa muda mfupi inapotea. Lakini Mbosso ni mtu ambaye anatoa kazi ambazo zinakaa muda mrefu. Juzi kati hapa kwenye show ile ya chuo kwa chuo ya Billnass ambayo inaenda kila mkoa chuo kwa chuo, amepiga show ambayo ni hatari. Naweza nikakuwekea hapo mbele ucheki, hebu icheki kwanza afu tuendelee na mambo mengine. Umeiona hiyo show? Hiyo show alipiga Mbosso ilikuwa ni bab kubwa, yani mwitikio wa watu, yani mpaka tuseme WCB wenyewe wanashangaa kwa sababu ametoka yupo peke yake, anajitegemea, lakini anafanya vitu kama yupo bado WCB kwa sababu ana mambo makubwa sana Mbosso. Kuna hii ngoma yake ya Power hii nimeisikiliza sana kwenye ile ambapo Laiza alikuwa anapiga mixing. Hichi ni kipaji sio cha kawaida, ni kipaji cha aina yake ambacho sio cha kuzungumzia, yani ni kipaji kikubwa ambacho tunajivunia sana sisi wa Tanzania. So watu kama Mbosso ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Yani Mbosso ni mtu ambaye kwa kutunga mashairi ya kumshika mtu naweka namba 1. Ila wasanii kama kina Jay Melody naweza nikamweka namba 2 kwa sababu watu ambao tunaweza tukawalinganisha kwenye mziki ambao unaendana lakini kila mtu ana ladha yake ni Jay Melody na Mbosso. Hawa ni watu ambao wanazungumzia mahusiano, na kwenye mahusiano mtu anakupangilia mashairi, na Mbosso asilimia kubwa ya mziki wake huwaga anaelezea mahusiano ambayo naye ameshawahi yapitia. So kila kitu Mbosso anachokiimbaga asilimia kubwa kinakuwa kimetokea kwenye maisha yake halisia ambayo alikuwa anayafanya. So katika kazi ambazo zinafanya vizuri na zinaweza nikampa big up kubwa, basi ni pamoja na Mbosso. Leo nimesema namzungumzia Mbosso kwa sababu Mbosso kwa safari hii ndo ameshika vichwa vya watu, yani ametoa kazi kubwa ambayo ye mwenyewe hakuitegemea. Ili ngoma ya Power imempa ukuu kwamba yeye ni mtu wa aina gani, yani Ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri na kazi ambazo zinawashika watu na kazi ambazo haziishi. Yani kuna ile ngoma ukisikiliza inapotea katika, yani inapotea ile, baada ya wiki unakuta umesikiliza kazi, basi akitoa kazi nyingine ndio utaisikiliza, lakini nyimbo za Mbosso kila siku ukiwa unazisikiliza hazichoshi masikioni mwa watu. Kwa ni mtu ambaye ana kipaji cha aina yake, so huwezi kuzungumzia kama wasanii wengine wakitoa leo ngoma kesho imepotea, wametoa leo kesho kutwa imesahaulika, au msanii ameachia kazi watu wamesikiliza, ndio imewika kwa muda mchache, lakini watu wataisikiliza kutokana na labda kwenye sherehe ndio wataenjoy nayo. Yani kuna ngoma ambazo za kwenye sherehe na kuna ngoma ambazo watu wanasikiliza muda wote. Basi ngoma za Mbosso ni ngoma ambazo watu wanazisikiliza muda wote. Ngoja nikuwekee hiyo mixing ya Lizer nikuoneshe ladha ukiachana, yani tukitoa biti afu nikuoneshe ladha ya mziki wenyewe ambao Mbosso ameufanya. Isikilize.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Ah, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia.
So katika watu ambao tunawahitaji na watu ambao wanafanya vitu vikubwa, basi tumweke Mbosso namba moja. Mbosso ndo wasanii ambao wanahitajika kwenye jamii, ukiachana na wasanii wengine. Wasanii wengine wanatoa ngoma ambazo ndo hivyo, leo zinatolewa ngoma ambazo maadili yake ndo hivyo, lakini ni za watu wachache, watu fulani wa enjoy, warushe mziki, wasanii wapate fedha, biashara imeisha. Lakini Mbosso anatoa vitu ambavyo vinawalenga jamii na mahusiano yao, kwa vinawatengeneza, yani vinawashawishi watu hata kama wameumia wameteseka, lakini wakisikiliza nyimbo za Mbosso huwaga wanafarijika. Ndio watu ambao tunahitaji kwenye jamii wafanye vitu kama hivyo. So jina langu mimi naitwa Idris Danger. Unaweza ukanifollow pia Instagram, natumia Idris Danger TZ. Pia usisahau kutufuatilia TikTok Juice African Story. Pia usisahau kulike na kucomment na kutoa maoni yako. Wewe unaonaje mziki wa Mbosso? Ni mziki ambao unakufurahisha au ni mziki wa aina gani ambao wewe unaopenda kwa Mbosso? Bye bye.